Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne.
Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0687 121 625 au 0752 388 329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako.
Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahimiza amani utulivu, Majaliwa wataka wa Tanzania walinde nchi yao, BAKWATA asisitiza uzalendo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Mipaka hadharani uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, vijiji vya Ngorongoro vyarejeshwa kupiga kura. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Pitia kuagiza vyanzo mseto umeme viendelezwe. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika CRDB kutoa bilioni 180 mradi wa madini ya Kinye. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo ni Rita yatoa agizo kwa kufungisha ndoa wanandoa. Habari katika ukurasa wa 7. Wazama ziwani wakitokea kwenye sherehe. Habari katika ukurasa wa 7. Samia ateua katibu wa bunge jaji. Habari katika ukurasa wa 4. EWURA yazuia kuuza petroli kwenye vidumu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA yataka uchunguzi huru, yaungana na wadau kukemea kutaka uchunguzi huru kukithiri kwa matukio ya utekaji, mauaji ya raia. Serikali yasema haitowafumbia macho wanaoichokoza kwa kufanya matukio hayo, yawaomba wananchi kuwa mabalozi wa amani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Askofu Sendoro, Dr. Chami walivyoagwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kutoka Kilimanjaro, mkuu wa wilaya ya Mwanga Bwana Hamisi Mkunda amesimulia mazungumzo ya mwisho kati yake na Askofu Chediel Sendoro, huku familia ya Dr. Dismas Chami ikitaka serikali kufanya uchunguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bora cheti kiandikwe baba mzazi hajulikani kuliko asiyestahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Matamanio ya wadau, Samia akikutana na vigogo polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika uchaguzi serikali za mitaa, serikali yamaliza utata kufutwa vijiji vitongoji Ngorongoro. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu Wangoni kutumia majina ya wanyama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA yaunga mkono uchunguzi vitendo utekaji, yataka ufanyike haraka pasipo kupendelea mtu, yasisitiza haki ifanyike bila kujali itikadi na wanaofanya unyama huo katika jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mufti aonye vitendo vya uvunjifu wa amani. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Majaliwa ahimiza usimamizi wa maadili mema kwa jamii. Habari katika ukurasa wa 4. Auawa kikatili akituhumiwa kuiba ng'ombe, wauaji wakimbia kijiji. Habari katika ukurasa wa 3. Wananchi wa kitongoji cha Katani kijiji cha Nguru kata ya Nguru wilaya ya Igunga mkoani Tabora wamekimbia makazi yao kwa kuhofia kukamatwa na polisi wakituhumiwa kumuua mkulima mmoja aliyefahamika kwa jina Kushoka Maganga mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Katani kata ya Nguru, kwa kumshambulia kwa fimbo, mawe na marungu kwa kumtuhumu kuiba ng'ombe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Waziri Jafo asisitiza kutimizwa kwa malengo ya wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 2.
Serikali yatahadharisha Tanzania kuhusu utandawazi, habari katika ukurasa wa pili. Donald Trump anusurika jaribio jingine la mauaji, habari katika ukurasa wa 19. Tamasha la utamaduni mkoani Ruvuma la pamba moto, Rais Samia mgeni rasmi, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA, utekaji mauaji vichunguzwa na tume huru, Majaliwa tutafanya kazi ila kuna chokochoko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CRDB yaja na mradi wa bilioni 790 umeme vijijini, ajira 500 mgodini, habari katika ukurasa wa 4. ACT vigogo wamefyeka mikoko da na kujenga ufukweni, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Gazeti hili limeandika wakulima wa tumbaku walia kulazimishwa kutia saini mikataba ya uuzaji mazao yao, habari katika ukurasa wa 4. Utata wakala wa fedha kutoweka akifuatilia madeni yake ya biashara, habari katika ukurasa wa 4. Wahofia kupata saratani TB kisa magari ya zebaki kuoshwa jirani na makazi yao, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Arteta anika Spurs ilivyomnyima usingizi, habari katika ukurasa wa 21. Fadlu aiona Simba tofauti kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utekaji mauaji Rais Samia Mbowe wanahujumiwa, maswali 10 magumu kwa taifa yanayohitaji majawabu, CCM yakimbiza ubawa, Chadema kuandamana au nguvu ya soda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika mfanyabiashara kortini kwa utakatishaji fedha wizi, akabiliwa na mashtaka 26 ya kughushi kutapeli zaidi ya shilingi bilioni 20. Ni wiki chache baada ya kunusurika katika shauri jingine mahakama kuu, atinga mahakamani akificha uso kuhofia kamera za Jamhuri. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Benki ya Posta inatutesa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jicho la UNESCO na hatima ya Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 12. Wafikishwa kortini wakituhumiwa kuteketeza msitu Kilombero, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Dubwi iliweka taifa njia panda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika walio katika viungo kiwandani kwa Mchina kuanza kulipwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Morocco kuipeleka Stars nchi ahadi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia mgeni rasmi miaka 60 ya jeshi la polisi, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa aeleza nguvu viongozi wa dini kiroho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asema wana jukumu la kutoa mwongozo na malezi kwa waumini, wana uwezo wa kuhamasisha maadili mazuri, pia wakumbusha wazazi kazi yao ya msingi kulea watoto kuanzia ngazi ya familia, kuwajengea tabia njema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti hili limeandika watoto 31 wazaliwa mkesha wa Maulid da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. SMZ yakamilisha ajira walimu 1800, habari katika ukurasa wa 16. Umuhimu wa teknolojia kwa umma wasisitizwa, habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa ataja idadi mitaa vijiji vya uchaguzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika waziri wa nchi ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza vijiji 12332, mitaa 4269 na vitongoji 64274 vitakavyoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika akutwa amefariki mwili kutelekezwa, habari katika ukurasa wa 16. Rais Zimbabwe atoa shilingi milioni 136 kukisaidia chuo cha kilimo mifugo, habari katika ukurasa wa 7. Dereva taxi mfanyabiashara kortini madai ya kusafirisha bangi, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga umeandika Mufti msifuate mkumbo, awaasa wa Tanzania kulinda amani na kuacha vitendo viovu vitakavyopelekea uvunjifu wa amani. Asema tusisumbuliwe na watu, kikundi na fikra za baadhi ya watu kwa makusudio yao binafsi. Habari katika ukurasa wa 4.
Majaliwa awataka viongozi wa dini kuepusha uovu na kuchochea maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Vijiji 12,333, vitongoji 64,274, mitaa 4,269 kuhusika uchaguzi serikali za mitaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EWURA yatoa onyo uuzaji wa petroli kwenye madumu chupa, habari katika ukurasa wa 3. Profesa Magela atoa neno matukio ya utekaji na mauaji, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Fadlu tumeshtuka, atoa neno kwa Ateba baada ya mchezo wa juzi. Simba ilibaki jijini Tripoli ambapo jana ilifanya mazoezi kisha leo usiku. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chama anasiri nzito Yanga Sports Club na Surprise Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Bruno akoshwa na mavitu ya Sancho Chelsea, habari katika ukurasa wa 16. Kocha Nabi awatuliza Azam FC, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Jumanne, Coastal dhidi ya Namungo, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Fadlu atamba kusonga mbele, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Motsepe habari kichana 2024 Afrika Mashariki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ken Gold ngoma ngumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Gor Mahia aonyesha kidole mabeki, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Kamwe atoa darasa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania siku hii leo. Asante na kwaheri kwa sasa.